Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba na director wangu ni Mudi TZA. Tuko na ripoti mpya kutokea Zanzibar kuhusiana na update za corona. Wizara ya Afya Zanzibar imetoa taarifa ya ongezeko la wagonjwa wapya 7 wa corona na kufikisha idadi ya wagonjwa 105 kutokea wagonjwa 98 ambao walitangazwa hapo awali. Wagonjwa wote wapya 7 ni raia wa Tanzania na wametokea Unguja. Kwa ongezeko hili sasa idadi ya visa vya corona Tanzania nzima inafikia 306 kutokea visa 299 ambavyo tulikuwa navyo Tanzania. Wizara ya Afya Zanzibar imesema licha ya ongezeko la visa 7 vya corona ambavyo vimepelekea Zanzibar kuwa na visa 105 na kufanya Tanzania tuwe na visa 306, lakini pia kuna taarifa njema kutoka Zanzibar la uwepo wa wagonjwa ambao wamepona na kuruhusiwa kurejea nyumbani. Wizara ya Afya Zanzibar imesema wagonjwa 36 wa corona wamepona na kuruhusiwa kwenda nyumbani, huku wakishauriwa kubaki katika nyumba zao kwa siku 14 kabla ya kurudi tena kwenye shughuli zao za kila siku, na wataalamu wa afya watakuwa wanaendelea kuwafuatilia afya zao kwa hizi siku 14 ambazo watakuwa wako nyumbani. Kwa ongezeko hili sasa la idadi ya wagonjwa 36 ambao wamepona Zanzibar inafanya jumla ya wagonjwa waliopona Tanzania nzima kufikia 84 kutokea wagonjwa 48 ambao tulitaarifiwa kwamba wamepona hapo awali. Lakini licha taarifa hizo, serikali kupitia Wizara ya Afya Zanzibar imeendelea kuwasisitiza wananchi kuchukua tahadhari zote za kujikinga na korona zinazotolewa mara kwa mara, ikiwemo unawaji wa mikono kwa maji ya kutiririka na sabuni, kuepuka misongamano hasa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, na kuahirisha pia safari za nje na ndani ya nchi zisizokuwa na lazima. Lakini Wizara ya Afya Zanzibar inaomba pia wananchi ambao wana dalili za homa kali, kukohoa na kupiga chafya kujitokeza katika vituo vya afya ama kupiga simu nambari 190. Na inasisitiza Wizara ya Afya Zanzibar kwamba ni vizuri ama ni vyema mgonjwa mwenye dalili za maradhi haya ya korona asichanganye na mgonjwa ama watu wengine, na waache kabisa tabia ya kujitibu wenyewe wa Tanzania, kwani kwa kufanya hivyo tuendelea kueneza maambukizi ya vifo vinavyohusiana na ugonjwa huu. Lakini pia vyombo vya habari vimehimizwa na Wizara ya Afya Zanzibar kupata taarifa za ugonjwa huu wa korona kuelekea kwa Wizara ya Afya na sio sehemu nyingine. Wananchi wamesisitizwa pia kumwomba Mwenyezi Mungu ili azidi kutulinda na kutuepusha na maradhi haya. Na taarifa hii ni kwa mujibu wa Hamadi Rashid Mohamed, huyu ni waziri wa afya Zanzibar.